Ni kumbukumbu yangu kubwa kwako wewe ambaye inawezekana umesahau kuhusiana na namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba waliamua kufanya maamuzi kunako msimu 2018-19 ambayo yalifanyika chini ya kocha kipindi hicho, namzungumzia Patrick Aussems, baada ya kuamua baadhi ya wachezaji kwa kipindi hicho kuweza kuwatoa kwa mkopo ambao waliondoka wachezaji kadhaa, lakini sasa imefanyika maamuzi mengine na amini unataka kufahamu ni maamuzi gani, lakini pia kwa nini yameweza kuchukuliwa na nini ambacho kimeendelea pia kuwemo, ikiwa ni mara baada ya kuona kilichofanyika na kuamua kufanya maamuzi ambayo kwa sasa hivi ni kama yalikuwa kwenye wakati sahihi, na baadhi yao walifikiri kama ni wakati mwingine tena kuwarejesha, lakini kikosi hicho kimeonekana kuwa kipo imara. Wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club wanaocheza kwa mkopo katika klabu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara imeelezwa kuwa wamevunjiwa mkataba yao mara baada ya pande mbili kufikia makubaliano, ambako mkurugenzi mtendaji wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa alikiri kumalizana na wachezaji hao ili kupunguza gharama za uendeshaji wa timu hiyo ama klabu hiyo. Lakini wachezaji hao pia waliotolewa kwa mkopo mara baada ya kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza msimu uliopita ni Paul Bukaba akiwa kwa mkopo na Namungo, lakini Marcel Kaheza ambaye yeye yupo Polisi Tanzania, lakini pia Mohamed Rashid akiwa huko JKT Tanzania. Senzo ameongeza kuwa walichoona kwa wachezaji wanaocheza kwa mkopo ni kuachana na kuwalipa gharama ndogo ambazo wamebakiza na kubana matumizi kuendesha timu hiyo kwa nyota waliobaki. Kubwa zaidi linaloonekana sasa ni kwamba Simba wamedhamiria zaidi kuweza kujiwekeza katika soka ambalo limekuwa soka la kitofauti, tunaweza tukasema hivyo, kwa maana kwamba namna ya uendeshaji, lakini pia hata mikakati ya namna upangaji wa kile ambacho kimeendelea kuwa kubwa magumzo zaidi kwenye mazingira mbalimbali. Ni kipindi hichi ambacho Simba wanapambana kwa kiasi kikubwa na vuguvugu linaloendelea likiwa linamhusisha pia kocha, namzungumzia Sven ambaye amekuwa kwenye kutikavu akidaiwa kwamba muda na wasaa wowote ule anaondoka, lakini kuondoka kwake kumekwamishwa kutokana na kumhitaji ama kuhitajika kwake na namzungumzia na Senzo Mazingisa ambaye huyu ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye aliyemleta nchini Sven na ndiye aliyekamilisha dili lake mpaka anafika hapa Tanzania na akapokelewa vizuri sana na mashabiki wa Simba, wengi wakihoji hili na lile, lakini mwisho wa siku tulipo ndiko ambako tumefika kwa kiasi kikubwa, na naamini watamani pia kuona ama kujua ni wachezaji gani ambao Simba wanaweza kuwaongeza kwenye kikosi chao, ikiwa ni mara baada ya wale wachezaji ambao wameweza kuwatoa kwa mkopo na kuweza kuachana nao sasa wakiwa na wachezaji halali. Kwa kipindi kilichopita walikuwa na wachezaji halali wa Simba, lakini kwa sasa wakiwa ni wachezaji halali wa hizo timu ambazo wangali wameendelea kusalia huko, nikimaanisha kule alikokuwa Namungo ndiko atakakobakia Paul Bukaba, lakini pia kule ambako ya yuko Polisi Tanzania Marcel Kaheza ndiko atakakoendelea kusalia, lakini Rashid Juma kutokea JKT Tanzania naye ataendelea kusalia huko ambako yupo. Kitu ambacho pia kimetengeneza mjadala mkubwa ni pamoja na Simba kwa nini umeamua kuweza kufanya hivyo, lakini majibu umeweza kuyasikia kinagubaga, nikimaanisha kile ambacho amekizungumza Senzo ni pamoja na kusema kwamba wanataka kupunguza gharama za uendeshaji wa klabu hiyo na kuweza ku maintain kwenye kuwasaidia ama kuwaongoza na kuweza kuwalipa vizuri wachezaji ambao wapo kikosini hapo, kitu ambacho pia kimeonekana ni hoja nzuri ambayo aliipeleka kwenye bodi hiyo na kuijadili na wakaafikiana, na baada ya hapo akafuata ule utamaduni, lakini pia akafuata zile taratibu zote zinazohitajika na mwisho wa siku ameweza kukamilisha kumalizana na wachezaji hao, na sasa wanabakia kuwa wachezaji wa timu walizopo, kwa maana kwamba kama kuna stahiki zao zilisalia wameweza kuzikamilisha, na ndio maana tuliona awali kulikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yanachelewa ya hapa na pale, lakini kwa sasa ni kwamba Mambo yamekaa sawia, na ametangaza kupitia tangazo rasmi na ambalo ameweza kulitoa, na mwisho wa siku ndo maamuzi ambayo yameweza kufikiwa. Inawezekana kuna wengi waliotoa wanatamani kumuona Marcel Kaheza wa Polisi Tanzania akirejea tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hilo ni kama limeshindikana kabisa sasa, kwa maana kwamba halitowezekana tena wala halipo tena kwenye mipango hiyo, na kwa sasa ni mikakati wa kusonga mbele na kuhakikisha kwamba wachezaji walionao wana uwezekano mkubwa zaidi wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira ya kuendelea kuwa vizuri zaidi katika michezo mbalimbali, lakini pia wanaendelea kupata matokeo ambayo yatakuwa ni ya kuridhisha kwa upande wa mashabiki na upande wa watu mbalimbali wanaofuatilia soka hapa nchini, ikiwa ni pamoja na waamuzi wetu kuweza kujitahidi kuchezesha fair game kwa kusimamia na kutafasiri sheria zote 17 ambazo hizi zinasaidia kuweza kuondoa lawama. Kama utaamua kuzisimamia vizuri, manake utakuwa katika wakati mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba unajiingiza kwenye matatizo mengine kama ambavyo tumeona kwa referee ama line 1 ambaye line 2 ambaye ameweza kupewa adhabu ya miaka 3 kutoka kujihusisha na soka, kitu ambacho pia kinaendelea kushusha ile thamani niseme, pamoja na hata tukiangalia soka lenyewe linapoteza ladha, kitu ambacho pia huenda kimejadiliwa kwa kina na kikapata maamuzi kupitia bodi, na ndio maana ameweza kupewa hiyo miaka 3 ya kupumzika na kutokujihusisha na soka, na baada ya hapo yatatolewa maamuzi mengine, kitu ambacho pia huenda kikawa ni faraja pia kwa timu zote zinazoshiriki, kwa maana kwamba inawezekana ikaendelea kuwa moja ya historia kubwa nchini kwetu kama waamuzi wataamua kuendelea kuwa kwa staili hii, manake itabidi yale maamuzi ambayo hayajachukuliwa mpaka sasa hivi yaanze kuchukuliwa, tuanze kupata marefari kutokea nje ambao watakuja na kupata ujira huo ambao walikuwa wakiupata Tanzania, ambao wanasomea wamesomea taaluma hiyo, lakini wanashindwa kuimplement ama kuwekeza nguvu zao kwenye kile ambacho wamekipatia elimu. Lakini wakati huu Simba wakifanya haya ya kuweza kufanya mabadiliko, yuko mchezaji Cyprian ambaye yeye amepandishwa kutoka Simba B na ameweza kupandishwa, sababu hasa ni mara baada ya maamuzi ambayo yamekwisha kufanyika. Lakini wanafanya hivyo pia kumwacha Bukaba na Kaheza, ikiwa ni kipindi hichi ambacho Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya pamoja na Miquissone ambao tayari vibali vyao vimekwisha kutua nchini na mambo yamekaa sawa, na naamini uko tayari kuweza kuwashuhudia kwenye mapambano na kuona namna gani watakaoshiriki katika michezo mbalimbali. Simba walimpandisha mshambuliaji Cyprian Mpenye ambaye alipandishwa kikosi kikubwa kutoka Simba B na alikuwa kwenye bench kwenye mchezo wa Polisi kwa mara yake ya kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na alijitahidi pia, alionekana kwenye michezo mbalimbali wakati akiwa Simba B. Hizi inawezekana ni juhudi binafsi ambazo aliweza kuzionyesha. Ni mshambuliaji kwa nature yake, lakini pia ameendelea kuwa kwenye wakati mzuri kwa kuwa na kaka zao, ambako Simba wanaingia kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Nadhani wataingia na approach aina gani? Nini ambacho mwalimu ana cha ziada cha kuweza kufanya katika pambano hili ukilinganisha na pambano lililopita dhidi yao na Polisi Tanzania, na inawezekana pia ikaleta picha gani katika pambano hili. Na mwalimu alianza na Beno David Kakolanya katika mchezo uliopita ambao walipata tabu sana Simba katika mchezo huu ambao walichezewa vizuri sana na Polisi Tanzania. What a performance ambao tulishuhudia. Lakini pia alianza na Haruna Shamte, Mohamed Hussein Tshabalala, Kennedy Juma, Tyra Santos, Gerson Fraga, Hassan Dilunga, Shiraf Shiboub, John Bocco, Clatous Chama pamoja na Francis Nyambura Kahata. Na benchi alianzia Aishi Salum Manula, Gadiel Michael, Pascal Serge Wawa, Saidi Ndemla, Ibrahim Aji Migomba, Meddie Kagere pamoja na Cyprian Mpenye ambaye nimekuambia alitoka kikosi B cha wekundu hawa Msimbazi Simba. Na mantiki kubwa ya kuweza kumpandisha ndio hiyo, kuendelea kukitengenezea kikosi mazingira, lakini pia kuendelea kutengeneza washambuliaji wengi zaidi kwenye mashindano tofauti tofauti ili kuona yupi anayefaa zaidi. Kwa hiyo mwalimu ana cha ziada cha kumwangalia kwenye mazoezi, lakini pia na cha ziada cha kuona namna gani ya kujiongeza Kuweza kuitengenezea team mentality, lakini pia uwezekano mkubwa wa kuendelea kuwa kwenye uwezo wao ule ule wa ama performance yao ile ile, na mwendelezo uende kuwa pale zaidi ya pale ambako waliweza kufikia. Simba wameweza kumuondoa Bukaba, Kaheza pamoja na Rashid, kitu ambacho kinadhihirisha kwa moja kwa moja kwamba hawana mipango nao tena, na ndio maana wameamua kuyafanya maamuzi hayo kwa kipindi hichi. Na kwa vilabu kadhaa hata Uingereza vimekuwa vikifanya hii kuwatoa wachezaji kwa mkopo, ambao kwetu sisi ni kama system mpya imeanza ku implemented na imetumika kwa kiasi fulani, na wamejitahidi Simba. Kwa msimu uliopita walitoa baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao waliondoka, na hao ni baadhi tu ambao wameweza kutajwa ambao tayari wamefanikisha kuweza kuwavunjia nao mkataba na kuweza pia ni kama kuwakabidhisha sasa kwenye timu ambayo wapo. Lipi ambalo unaliona kwenye hili? Una mchango gani? Unadhani Simba wako sahihi kwa kipindi hicho walichofanya maamuzi haya yakifanyika chini ya afisa mtendaji mkuu, namzungumzia Senzo Masingiza, ambaye mpaka sasa hivi pia ameendelea kuwa miongoni mwa watendaji ambao kwa upande wa Simba wamekuwa hawana maneno mengi ya kuzungumza hadharani kwenye vyombo vya habari, lakini kazi wanaofanya ni kubwa na inashuhudiwa moja kwa moja. Kubwa zaidi, acha maoni yako na mara baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri utakavyojaliwa kuweza kuandika, lakini pia usitoke ama usiandike nje ya hichi ambacho nimekizungumza hapa ama nimekuletea kupitia hapa. Na mara baada ya hapo uhakikishe una subscribe ili kuwa sehemu mojawapo ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yanayojiri na ambayo yatajiri kupitia ulimwenguni kote.